Israeli itajibu vipi na Iran itafanya nini wakati huo? Mashariki ya Kati kwa mara nyingine tena ipo ukingoni mwa vita vikali na vya uharibifu kati ya wahusika wakuu wawili ambao wamekutwa au wamekuwa wakikabiliana kwa muda mrefu kwa miaka 45 iliyopita. Hii sasa ni moja wakati hatari zaidi kwa eneo zima. Iran ambayo ilikuja kuwa jamhuri ya Kiislamu baada ya kupinduliwa utawala wa Shahi mwaka 1979, kwa muda mrefu imekuwa ikiapa kuliangamiza taifa la Israeli inaloliita utawala wa Kizayuni. Israeli inashutumu jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran kwa kueneza ghasia katika eneo la Mashariki ya Kati kupitia washirika wake, maoni ambayo yanashirikiwa na serikali kadhaa za Kiarabu. Israeli iko tayari kulipiza kisasi dhidi ya Iran kwa kosa la Jumanne la makombora ballistic ambayo baadhi yake yalipenya ngome za anga za Israeli. Iran inasema hiyo ilikuwa ni kujibu mauaji mawili ya Israeli ya kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah huko Beirut na kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh huko Teheran. Kwa hivyo, nini kitatokea baadaye? Israeli na mshirika wake wa karibu Marekani wameapa kuiadhibu Iran kwa kurusha makombora 180 huko Israeli. Iran, anasema Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, alisema italipa gharama kubwa. Kujizuia ambako washirika wa Israeli walihimiza juu yake mara ya mwisho kulikuwa na msuguano kama huo mnamo Aprili, lakini kumezibwa zaidi wakati huu, na kwa kuzingatia dhamira ya Israeli ya kuwakabili maadui zake wote mara moja huko Lebanon, Gaza, Yemen na Syria, serikali ya Netanyahu inaonekana kutokuwa na hali ya kujizuia. Wapangaji wa Israeli sasa watakuwa wakijadili sio ikiwa na wakati wa kuishambulia Iran, lakini kwa makali au nguvu kiasi gani. Wakisaidiwa na ujasusi wa satellite wa Marekani na Mossad, shirika la kijasusi la Israeli, maajenti walioko ardhini nchini Iran, jeshi la ulinzi la Israeli lina malengo mengi ya kuchagua. Hizi zinaweza kugawanywa kwa jumla katika vikundi vitatu: jeshi la kawaida, lengo la mapema na dhahiri litakuwa vituo ambavyo Iran ilirusha makombora hayo ya ballistic. Kwa hivyo hiyo inamaanisha maeneo ya kuzindua mashambulizi, vituo vya usimamizi na udhibiti wa operation, matangi ya kujaza mafuta na vyumba vya kuhifadhia silaha. Inaweza kwenda mbali zaidi na kushambulia kambi za IRGC pamoja na ulinzi wa anga na betri zingine za makombora. Inaweza hata kujaribu kuwaua watu muhimu watakaohusika katika mpango wa makombora ballistic ya Iran. Pili, kiuchumi. Hii itajumuisha mali ya taifa ya Iran iliyo hatarini zaidi, mitambo yake mafuta ya petroli, uzalishaji wake wa kawi na mali zake zinazohusiana na usafiri wa meli. Hii hata hivyo itakuwa hatua isiyopendwa na watu wengi nchini Iran, kwani itaishia kuumiza maisha ya watu wa kawaida zaidi kuliko shambulio lolote dhidi ya jeshi. Nyuklia. Hii ndiyo kubwa kwa Israeli. Ni ukweli unaojulikana uliotambuliwa na shirika la Umoja Mataifa la uangalizi wa nyuklia kwamba Iran inarutubisha uranium zaidi ya 20% inayohitajika kwa nguvu za nyuklia za matumizi ya kiraia. Israeli na wengine wanashuku Iran kwa kujaribu kufikia hatua ya upeo ambako iko ndani ya muda mfupi sana wa kuweza kutengeneza bomu la nyuklia. Maeneo kwenye orodha inayowezekana ya kulengwa na Israeli ni pamoja na Parchin, kitovu cha mpango wa nyuklia wa kijeshi wa Iran, vinu vya utafiti huko Teheran, Bonab, Ramsar na vilevile vituo vikuu huko Bushehr, Natanz, Isfahan na Fordow. Sehemu kubwa ya hesabu zao itahusisha kujaribu kukisia jibu la Iran na jinsi ya kulipunguza. Msimamo wa Iran ni kwamba baada ya kurusha makombora hayo kwa kile inachosema ilikuwa malengo ya jeshi la Israeli mnamo Jumanne, upinzani huo sasa umefanyika, lakini inaonya kwamba ikiwa Israeli italipiza kisasi itajibu pia. Huu ni mwanzo tu wa uwezo wetu, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alisema. IRGC imesisitiza ujumbe huo kwa kusema iwapo utawala wa Kizayuni utajibu operesheni za Iran utakabiliwa na mashambulizi makali. Iran haiwezi kuishinda Israeli kijeshi. Kikosi chake cha anga ni cha zamani na kimepungua makali na uwezo. Ulinzi wake wa anga ni mbaya na imelazimika kukabiliana na vikwazo vya nchi za magharibi kwa miaka mingi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.